Naomba hii dawa ikafanye ile ninayodhamiria, kila ninachoongea aweze kunisikiliza.
Ina maana ananiwekea dawa, si ndio?
Huyu mwanaume azidi kunipenda zaidi, asiwe ananichiti, na kila nitakachomwambia awe anatekeleza.
Mume wangu. Eh, mume wangu. Mbona kama unatoka?
Yeah, nilikuwa natoka.
Nimekuandalia chai.
Chai, si ndio?
Yaani nimeamka mapema nikuandalia uondoke bila kunywa kweli.
Sawa. Lakini nimeshindwa kuelewa kwa sababu nimeona unaweka sukari tofauti na ambayo nimeizoea siku zote.
Mimi sijakuelewa unamaanisha nini?
Na ni wakati unakoroga nimesikia unazungumza maneno kwamba niwe nakusikiliza kila kitu.
Hapana, mimi nilikuwa nakuandalia chai nikiwa naimba imba tu.
Nakuuliza tena, nimekusikia ukizungumza kwamba unataka nikusikilize na nikupende. Unaweza kuniambia ulikuwa unaweka kitu gani kwenye chai?
Sijaweka kitu.
Nakuuliza, unaweza kuniambia ulikuwa unaweka nini kwenye chai?
Ndio.
Ah, ulikuwa unaweka ile dawa ya nini kwenye chai?
Niliweka dawa kwa faida ya mahusiano yetu.
Kwa sababu ya mahusiano yetu? Kivipi?
Yaani namaanisha niona upendo umepungua kwa nikaa nimekuwekea dawa ili uendelee kunipenda zaidi.
Kwa hiyo umeambiwa kuweka hii dawa ndo nitakupenda, si ndio? Eh? Umejifunzia wapi?
Kuna rafiki yangu alinishauri.
Kwa hiyo rafiki yako kakwambia ukiweka dawa nitakuwa nakupenda na kukusikiliza kila unachokitaka. Nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Hivi wewe utapata raha gani mimi ninapokusikiliza kila kitu bila kutumia akili yangu? Bali nitakuwa naendesha na haya madawa yako ya kishenzi na kipumbavu. Ni upendo gani ambao utaufurahia wewe mimi nikiwa kama zumbukuku kwako? Leo amekwambia uweke dawa ili nikupende na kukusikiliza unachokitaka. Kesho atakwambia uniwekee sumu nife. Okay, sawa. Acha ninywe ili utimize lengo lako.
Hapana, basi acha, acha. Nimekuelewa, basi acha. Sitaweka tena.
Nisikilize. Kuwa makini na hayo makundi yako na hao marafiki zako. Mwanamke mpumbavu anavunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe.
Ukweli unauma ila ni tiba. Najua ina.